Nipo single kwa sababu nahitaji hitaji la moyo wangu. Mpaka nilipofika hapa, tangia kipindi hicho nimekuwa mtu wa kuumizwa, mtu wa kupigwa na vitu vizito, matukio ya hapa na pale. For sure mimi nikimpenda mtu basi naingia mazima. Na kama mnavyojua mtu akiingia mazima katika mapenzi basi pigo lake nao linakuwa zima zima. Umeona? Kwa hiyo nimekuja hapa Mr. Right, nimekuja kumtafuta mtu wa kutuliza moyo wangu, mtu ambaye atakubaliana na hali yangu, mtu ambaye hajali pesa, anajali mimi muonekano wangu, au anajali mimi ni nani, mtu wa kujenga naye na sio kubomoa, mtu ambaye atanibeba mimi wakati nikianguka. Ndio maana nimekuja hapa Mr. Right. Mahusiano yangu ya mwisho nilikuwa na binti mmoja, ni mtu wa Tanga. Kweli anajua mahaba sana. Na mimi nilimpenda. Nilimpenda na nilimwamini sana. Umeona? Lakini shida ilikuwa kwamba tunafanya kazi sehemu moja, wote tulikuwa mawakala. Umeona? Sasa kama unavyojua, ili upate mteja lazima uwanyenyekee wateja. Haijalishi ni jinsia gani anakuja katika biashara yako. Sasa the way vile unavyonyenyekea wateja, yule akawa anaingia na nini? Akawa anaingia na wivu. Umeona? Akawa anaingia na wivu kwamba mimi wale wateja na date nao, umeona? Mwisho wa siku akawa ananitumia SMS message. Alafu unajua kama hamna kitu ambacho kinauma kama unaambiwa, yani unaambiwa kitu ambacho hujakifanya. Yani jambo hilo linauma sana. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikadhania yani kutokana na zile situation, sisi ni wapenzi, tuna malengo, atanivumilia au vipi? Lakini mwisho wa siku akaja akatembea na rafiki yangu ambaye yani mwanangu sana kabisa, akatembea naye. Mbaya zaidi wanaongea na simu, wanaitana chimama, chibaba. Haki ya Mungu, naongea mbele ya hapa mtu ananiona. Mimi nikawa nacheka lakini moyoni
We Chibaba.
Eh bwana, jamaa akapigwa na kitu zito like Ngwe. Yes. Pole sana Ngwe. Na Chimama anaitwa nani?
chimama,
Chimama huyo ambaye ni ex wako.
huyo ex wangu.
Anaitwa nani?
Nimtaje jina?
Mtaje. Asitaje? Ataje asitaje? Ataje? Anaitwa nani Chimama? Chimama wa chibaba wake. Maana wewe hakuhusika huko.
Okay. Chimama anaitwa Miriam.
Anaitwa Miriam eh? Sawa.
Miriam jamani.
Chimama wako ana jina la dada yangu kabisa yani.
Okay.
Chimama, lakini dada yangu mimi mambo hayo hana. Huyu Miriam kayatoa wapi ya kwenda kuitana Chibaba na Chimama? Ndio huyu mwenzie.
Lakini kitu ambacho najiuliza Alia ni kwamba huyu Miriam yeye, yani huyu alikuwa ananyenyekea vipi wateja kama wakala
Kweli.
To that ex.
kiasi kwamba huyu akaanza kupata wivu?
No. Nishakutana na watu and I know people ambao wana wivu wa kupitiliza. You know? Kwamba hata yani akiona hata simu inaingia ina jina la kike.
Yeah.
My brother, Chibaba. You are done.
Okay.
Unaona kuna watu wako hivyo, sio tu wanawake, hata wanaume, si ndio?
Yaani inaingia simu ya kike lakini bado na mind.
Yes, kuna watu wako hivyo.
Okay.
Naturally kabisa. Uongo?
Hayo ni kwenye mahusiano yako yaliyopita. Kwenye mahusiano yako yaliyopita juzi juzi.
Yapi hayo?
Wewe zombi. Okay, sawa, fresh.